St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101/7/006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.
Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Sijaona mikono yako, sijaona mikono yako, sijaona mikono yako. Anaingia nyumbani mwa Bwana ndiye mwenye agano la baraka na maisha yako. Jamani, vigelegele, vigelegele, shangwe, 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 shangwe. Haya, ya, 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 ya. Mtumishi wa Mungu, pasa.
Haleluya.
Anatembea, anatembea, anatembea huyo, huyo, huyo. Askofu wetu anatembea kusalimia watu mbalimbali. Hebu pokea salamu za Pasaka. Anatembea karibu na wewe. Haya, anapita kila mahali. Jamani, sijasikia vigelegele. Sehemu watakaoshangilia zaidi.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amefufuka kama alivyosema. Kweli. Yesu afufuke moyoni mwako kwa jina la Yesu. Yesu afufue biashara yako kwa jina la Yesu. Yesu afufue ndoa yako kwa jina la Yesu. Yesu afufue afya yako kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili kifuani nikuombee. Yule Yesu aliyefufuka yuko mahali hapa.
Yes.
Yule Yesu aliyemfufua Lazaro yuko mahali hapa.
Amen.
Yesu mtende miujiza yuko mahali hapa.
Amina.
Tarajia muujiza wako kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Tarajia kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Mungu yuko mahali hapa.
Hallelujah.
Hapa ndipo makao makuu ya Mungu.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ufufuo wa Kristo, naachilia roho ya ufufuo ikamguse kila mmoja katika jina la Yesu. Mwenye kuharibikiwa biashara, mwenye kuharibikiwa tumbo la uzazi, mwenye kuharibikiwa kazi yake katika jina la Yesu, mwenye kuharibikiwa afya, leo fufua, leo fufua kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyozaa leo yazae kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu naachilia baraka, naachilia amani, naachilia furaha. Pokea kwa jina la Yesu. Tunashangilia kwa sababu umefufuka. Tunakupigia makofi kwa sababu umefufuka.
Asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Nasema furaha yangu, Bwana Yesu, kweli furaha yangu, Bwana Yesu, furaha ya moyo wangu, hata maishani mwangu. Leo unisikilize, ye mama, mimi furaha yangu Bwana Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia leo ni nusu tamasha. Nusu tamasha ya Pasaka. Na sasa moja kwa moja tunaingia kwenye maneno, salamu za Pasaka. Lakini kwanza pokea salamu kutoka kwa mama, na utaipata kutoka kwenye Zaburi 89 mstari ule 48 kuanzia mpaka mstari wa 51. Alafu tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15, tutaanza ule mstari wa 55 mpaka ule mstari wa 57. Zaburi 89 mstari wa 48 mpaka ule wa 51. Tusoma kwa jina la Yesu. Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Bwana, si wapi fadhili zako za kwanza ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako? E Bwana, ukumbuke wanavyosimangwa watumishi wako, jinsi ninavyostahimili kifuani mwangu masimango ya watu wengi, ambayo adui zako wamesimanga. E Bwana, naam, wamesimanga hatua za masihi wako. Mungu alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Tusome tena Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 55 mpaka ule wa 58. Neno la Mungu linasema, kuwapi e mauti kushinda kwako? Uwapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atuonaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwisho ule mstari wa 57. Labda nirudie tena, sijui kama tumesoma vizuri. Kuwapi e mauti kushinda kwako? Uwapi e mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naongea na kanisa lako kwa habari ya Pasaka na ushindi wa Yesu Kristo juu ya mauti. Mungu, shuka, nena na watu wako wapate nguvu mpya ya kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Mungu, tuwezeshe kushinda na zaidi ya kushinda kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna wimbo tulikuwa tunaimba, nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Mapepo yatoweka kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Magonjwa yanatoka kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya. Mbinguni tunakwenda kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Ndipo Daudi naye akasema, ni mwanaume gani aliyeishi asionje mauti? Na hata kama ameonja mauti akalishinda kaburi. Hakuna, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakina Lazaro walipofufuliwa walikuwa hai kwa kitambo, baadaye wakafa wakazikwa. Wakina Dorcas walipofufuliwa walikuwa hai kwa muda, lakini baadaye wakafa wakazikwa. Lakini nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Yesu yu hai leo. Yesu amefufuka leo. Yesu mzima tena. Amekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ndio maana tuna ujasiri. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona, maana yuko hai. Yesu alifufuka siku ya tatu. Shetani hakumuweza kumweka kaburini. Wapi uchungu wako e kaburi? Mbele ya Yesu kaburi limeshindwa. Mbele ya Yesu mauti imeshindwa. Maana alifufuka kama alivyosema. Yesu yu hai leo. Mwambie jirani yako, Yesu yu hai leo. Na yu hai leo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alifufuka ili tuweze kupata ushindi. Ingekuwa ni kichekesho, ingekuwa hakuna uokovu kama ingekuwa ni mateso tu bila ufufuo. Ufufuo unathibitisha uokovu wetu. Ufufuo unathibitisha ukuu wa Mungu. Ufufuo unathibitisha kwamba Mungu anaweza. Mungu yuko juu ya kila matatizo. Na wewe umeokoka ili uweze kuwa juu ya shida za dunia. Watu waliookoka wanafikiria wana raha. Akikaa nyumbani, Mungu yu mwema, mke wake amevaa kitenge chake, anakula, amesonga ugali na matembele. Utafikiria ndani kakaanga chipsi na kuku, lakini ugali na matembele. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Ana furaha kwa sababu ya furaha ya Roho Mtakatifu. Haijalishi unapita katika shida gani, lakini kwa ufufuo wa Kristo utatembea juu ya matatizo yako, utatembea juu ya magonjwa yako, utatembea juu ya kushindwa kwako. Yesu alifufuka ili wewe uweze kuthibitika kwamba kweli ni mtoto wa Mungu na una uwezo wa kutembea juu ya matatizo. Wazungu wanaita born again believers. You are born again to win. Ulizaliwa mara ya pili ili ushinde, bali usishindwe. Katika watu wa Mungu hakuna mama siwezi, hakuna baba siwezi. Watu wote waliookoka wanayaweza yote katika yeye awatiaye nguvu, hawashindwi na lolote. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Watu wameclaim ya kwamba hawa wamekuwa manabii, hawa wamekuwa hivyo, wamekuwa, lakini walikufa, lakini hawakurudi tena. Tunangoja siku ya ufufuo, lakini Yesu wetu yu hai na sasa yuko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawake wakapita asubuhi na mafuta kwenda kumpaka Yesu kama ilivyo desturi ya Wayahudi, na vichupa vyao vya mafuta wanaenda kwa kunyata njiani kwa unyonge, wakiulizana, nani atakayetusukumia jiwe? Nani atakayetuviringishia jiwe? Maana lilikuwa kubwa sana, maana lilikuwa linatisha, maana lilikuwa tena limetiwa muhuri. Wakasema kweli tuna mafuta, nani atakayetuviringishia jiwe? Ndipo leo asubuhi ya siku ya kwanza ya juma tunapata habari njema kutoka makaburini, habari njema kutoka kwenye kaburi la Yesu. Mara nyingi makaburini tunapata habari mbaya.
Shule ya St. Mary's International School iliyopo Kihonda Morogoro yenye usajili namba EM 15326 inawatangazia wazazi na walezi kuwa tunaendelea kupokea wanafunzi kuanzia chekechea hadi darasa la sita kwa mwaka mpya wa masomo 2022. Shule na mazingira bora na tulivu kwa masomo, pia malezi bora na makuzi stahiki kwa watoto wadogo. Usiwe na shaka kwa matokeo ya shule yetu. Shule imeshika nafasi ya 123 kitaifa kati ya shule 11,909 na kimkoa imeshika nafasi ya 6 kati ya shule 640, na katika halmashauri yetu shule imeshika nafasi ya 5 kati ya shule 77. Shule ipo Kihonda Magorofani, kilomita 5 kutoka manispaa ya Morogoro. Wahi sasa, nafasi bado zipo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754698742 au 0753817165. Mlete mwanao St. Mary's kwa elimu bora.
Mara nyingi makaburini tunapata habari mbaya. Watu wengine walienda kujengea kaburi la mama yao wakakuta maua yameibiwa. Mbaya. Wengine walienda kwenye kaburi kupalilia, waweze kulima lima, wakakuta limeporomoka. Jamani, inabidi turudi. Ile kaburi imetumbukia kabisa ndani ilivyonyesha mvua. Mbaya. Wengine walienda kwenye kaburi wakakuta wanafukuzwa na nyoka mweusi. Siku zote makaburini kuna bad news. Siku zote makaburini kuna habari mbaya. Watu wanarudi na kilio upya. Watu wanarudi na huzuni. Lakini kwa habari ya kifo cha Yesu, watu walirudi na habari njema kutoka makaburini, ya kwamba Yesu amefufuka kama alivyosema. Haleluya. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Sema Yesu amefufuka kama alivyosema. Amen. Bwana asifiwe sana. Wanawake wanakuja, mitume, jamani, mitume, Yesu amefufuka. Mnasema nini? Amefufuka kama alivyosema. Yesu tumemwona, sisi tumeona malaika, sisi tumeona nguo zake, sisi tumeona sanda. Hawakuamini. Kweli ndivyo kama alivyosema, wakaondoka mbio na wao kwenda kuchungulia, wakakonfirm, wakakuta kweli Yesu amefufuka kama alivyosema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu ameweza kumfufua mtu aliyekufa siku 3 kaburini, hatashindwa kufufua afya yako, hatashindwa kufufua tumbo lako lisilozaa, hatashindwa kufufua biashara yako, hatashindwa kufufua maisha yako, ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Naongea na watu ambao nataka wachangamke. Najaribu kukuvuta ili uchangamke. Najaribu kukuvuta ili uone kwamba leo ni good news from the graveyard. I'm bringing you good news. Nakuletea leo habari njema kutoka makaburini, ya kwamba kuwapi kushinda kwako e kaburi, kuwapi kushinda kwako e mauti. Mbona Yesu kakutoroka? Mbona Yesu amefufuka? Haleluya. Unayopitia ni ya muda tu. Haya ni mapito ya dunia, lakini Jumapili yako itakuja na wewe utatoka kwa jina la Yesu. Katika jaribu utatoka kwa jina la Yesu. Katika shida ulionayo utatoka kwa jina la Yesu. Watu watakuuliza huyu ni yeye au sio yeye. Leo ni mwisho wa shida. Leo ni mwisho wa magonjwa. Leo ni mwisho wa udhaifu. Haleluya. Nina uchungu kwa kila mwenye huzuni. Nataka huzuni yako iishe kwa jina la Yesu. Kila mwenye masikitiko, nataka leo masikitiko yako yakome kwa jina la Yesu. Yesu alichukua masikitiko yetu msalabani. Yesu alichukua huzuni zetu msalabani. Na kwa kupigwa kwake sisi tumejaa furaha. Alisema amani yangu nawapa, Amani yangu nawaachia, niwachiayo mimi, wanadamu hawawezi kuwapa. Watu wa dunia wanapata furaha kwa muda kutoka kwenye chupa, tena mpaka wanunue pesa. Mtu ana mawazo, nilikunywa sana kwa sababu nina mawazo mengi sana. Pombe haiwezi kuondoa mawazo yako, yataondoka kwa kitambo kwa sababu umelewa, baadaye ni pale pale, problemu inarudi double double. Mpokee Yesu, uwe na furaha na amani iliyo kamilifu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Habari njema unaipokeaje? Yesu amefufuka kama alivyosema. Wewe unataka nini Pasaka hii? Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akuletee nini? Mimi niko na mzigo wa baraka zako. Mungu amenipa mzigo wa ushindi wako. Mungu amenipa habari zako njema ya kwamba hao wa Misri unaowaona waliokuwa wanakusimanga, hiki kifo kilikuwa kinasimanga, wanasema yale masimango yao ni too much. Wanadamu wanajua kusimanga, unajua tumlole salijitia senajifanya yeye ameponya wengi, kwa nini asijiponye mwenyewe? Muone sawa sawa. Watu wanafurahia huzuni za watu. Wachache sana ni wema duniani. Ukimwona mtu hata kama anakuchekea, lakini ukipata furaha ni wachache wanaocheka na wewe. Moyoni anasema kwa nini sio mimi? Kwa nini sikupata mimi? Ni yeye tu. Nilikuwa namuona mama mmoja wakati wa enzi zake, mume wake alikuwa anafanya kazi kubwa railways. Kila akitoa sadaka ni ile 500, akitoa sadaka ni ile 1000. Enzi hizo 1000 ni hela kubwa sana. Akitoa 200. Yule baba sijui alikuwa TT, yule anayecheki tiketi kwenye treni usiku. Mnakumbukaga wale? Wangapi wameshapanda zile treni za zamani? Treni hizi mbaya zina giza. Anakujaga TT fulani, anakuja na tochi na chemli kuulizia watu waliodandia treni bila kulipa. Hapo sasa Bwana asifiwe sana. Akasimamishwa kazi. Nilimsikia mama mlokole kwa masikio yangu akisema afadhali tukae wote bila kutoa. Mbaya. Usifikirie watu wanafurahia. Ukijitoa kufanya kitu fulani, watu wako Mayuda Iskarioti kati yetu. Mayuda Iskarioti kazi yao kusema kwa nini ingeuzwa wapewe maskini, anaitaka yeye. Hiyo roho Pasaka hii ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Shetani hajui kwamba wewe ni hatari, wewe ni don't touch, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa mfalme. Anakuona sasa hivi anakuchezea kwa sababu watu walikosa mafuta kwenye gari. Mbaya. Fikiria una gari zuri, mafuta huna. Kumbuka unaiona bajaji huwezi kuipanda, unatembea na miguu. Yaani umaskini fulani shetani amekuweka kwenye kona. Mimi namwambia shetani, namtangazia. Natangazia na wachawi waliokuroga ya kwamba uwe maskini uzikwe na jamvi, ya kwamba enough is enough. Pasaka hii kila mwana mlima wa moto atakuwa na pesa na kusaza. Bwana atafufua uchumi wetu kwa jina la Yesu. Kama vile shetani alivyokuwa anafurahia kushindwa kwa Kristo kwa sababu amemzika, lakini baadaye si aliaibika. Na wewe pia unavyoona mateso yamezidi. Wazungu wanasema it is always darkest before dawn. Mara nyingi saa 9 za usiku kuna kuwaga na giza nene, ujue ndio mapambazuko yanakuja. Unapoona mateso yamekazana neki neki, ujue muujiza wako uko karibu. Unapoona mambo yamezidi kuwa magumu, unaenda huku unafurukuta huwezi, jua muujiza wako uko karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ni kama mzungu mmoja alitoka Ulaya akaenda kukaa Kenya, akawa anafanya kazi kule. Wakaenda kwenye mbuga za wanyama, wakaja na akasema namtaka mtoto wa simba. Wakati huo enzi zake mambo ya kukataza wanyama ilikuwa hamna. Basi akaambiwa mpeni baby simba aende naye. Akaenda naye nyumbani. Baby simba, simba mtoto yuko pale anacheza na kijibwa, anacheza na mtoto wake wa kiume anaitwa Jeff. Kitoto chake cha kiume kinacheza na simba alivyokuwa mdogo. Baadaye watu wakamwambia, saa mzungu, tunaona kama kucha za baby simba zimeanza kukua. Akasema no, mpeni baby simba nyama, hawezi kung'ata mtu. Basi wakawa wanamchinjia nyama na kula. Siku hiyo wale watunzaji wa yule simba wakasikia aya, nywele zinasisimka, akiona watu wanataka wang'ate. Akasema mzungu wetu, turudishe huyu simba porini, kwa sababu huyu simba inaonekana atakuwa ni hatari huyu. Najua mtoto wa simba ni simba, na sasa hivi makucha yameshaota, hatujakata, na midomo yake ile inalamba sana mate inapoona vitoto hivi inapita na kijibo hiki inapita. Anasema no, give baby lion a lot of meat. Bwana, tumempa mbuzi mzima akala mbuzi yote, ongeza ingine. Oh, tutaliwa huyu simba. Simba ameota minywele, liko pale linatembea nyam nyam. Yeye anaenda kumshika baby lion, baby lion, play with Bobby, play with Jeff my son. Watu wanamwambia wewe, huyu atatung'ata huyu. Haleluya. Siku hiyo mzungu anarudi, kakuta Bobby kaliwa. Kile kijibo chake kilikuwa kinacheza cheza naye, yule akawa na hamu ya nyama ya kuinda mwenyewe, akakakamata, kakanyonga, kanyonya damu. Baadaye kakararua, kala nyama, kala mifupa, ngocho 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 ngocho, kalamba midomo, anangojea mzungu. Watu wako kwenye geti, anasema bosi, baby lion problem. What problem? Amekula Bobby. My Bobby. Kishaliwa. Kwa sababu mkubwa, tukamtupe huyu. Mzungu kakajali, kijibwa tu. Give him a lot of meat. Mpeni nyama nyingi sana. Anasema huyu hataki nyama za kupewa pewa mwenyewe huyu. Sasa hivi anataka ng'ate watu huyu. Meno yake yale. Bwana asifiwe. Siku nyingine amekuja, watu wako nje, Jeff yule mtoto wake wa kiume, kalikuwa katoto kwa miaka 3. Lion baby, lion anacheza cheza naye. Kumweza kuvumilia. Ikamshinda ustaarabu simba, kakachukua katoto, akakang'ata, nyonya damu yote. Kamaliza vunja vunja kichwa, ngachu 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 ngachu, kula nyama yote ngachu ngachu. Kakaa analamba midomo, anangojea nani mwingine. Wafanya kazi wanaogopa, wakasema bosi, baby lion is problem. Anasema which problem? Baby lion has eaten Jeff. My son, my son, my son. Now go and call police. Take baby lion to the bush quickly, quickly.
Haleluya. Basi baby lion akakimbizwa porini, akaachwa kule, usirudiki tena we mjinga. Bwana asifiwe sana. Naye shetani anawekaga watu wa Mungu kwenye kona. Anakuona wewe sasa huwezi, anakuona unasimangwa na wakwe, anakuona watu wanakunyanyasa kwa sababu kwenye ndoa labda hujaacha mtoto. Watu labda wanakunyanyasa kwa sababu wanakusimanga wewe ni tajiri. Sasa kwa nini huwezi kujisaidia? Kwa nini? Angalia watu. Unajua watu wanapenda umbea na masengenyo na nini. Umekaa pale umenyongea, umefunga na kuomba majibu hamna. Umekaa umeshirikisha rafiki zako, majibu hamna. Lakini shetani tunamwambia wewe ni baby lion, tumeshakugundua. Sasa ni lazima tutakurudisha porini, tutakurudisha kuzimu. Huna mamlaka juu ya mtoto wa Mungu, huna mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Amekusimanga sana kwa umaskini. Bwana anaenda kubadilisha, utakuwa tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ataenda kubadilisha uteka wako. Maisha ya kudunduliza sasa ni bye bye. Yesu alisema imekwisha. Shetani yule jijini chuma ulete, yule roho chafu wa umaskini, yule roho chafu wa ufukara aliyokuwa amekugandamiza, unabadilisha nguo moja, hasa ameshindwa kwa jina la Yesu. Tumeshamgundua. Polisi, Roho Mtakatifu tusaidie. Shetani atakamatwa, atarudishwa kuzimu kwa jina la Yesu, na wewe utakuwa huru. Wewe ni mtoto wa mfalme, lazima uenjoy utajiri wa baba yako. Kama hujafika, utafika siku moja. Tuko kwenye foleni ya mafanikio, na wewe utafanikiwa tu kwa jina la Yesu. Na wewe utabadilisha nguo kwa jina la Yesu. Na wewe utabadilisha viatu kwa jina la Yesu. Na wewe utabadilisha chakula kwa jina la Yesu. Muujiza wa Mungu ni kufumba na kufumbua. Mungu hawezi kukuacha, Mungu atakutendea muujiza. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kubadilika? Pasaka maana yake ni mabadiliko. Pasaka maana yake ni ukurasa mpya. Unafungua new chapter. Yaani Pasaka maana yake ni second chance. Ulishindwa nyuma, sasa hivi unaanza upya. Naomba tuanze upya na Kristo kwa jina la Yesu. Tuanze upya katika afya zetu kwa jina la Yesu. Tuanze upya katika uchumi wetu kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa Mungu akibadilishe, kifufuke na Yesu kwa jina la Yesu. Amen.
St. Miles Rwakatare Memorial Pre and Primary School ni shule ya kutwa na bweni inakutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa nasari na darasa la kwanza kwa mwaka 2022. Shule imeanza sasa kuandikisha wanafunzi kwa madarasa yote, na wanafunzi wanaotaka kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la sita nafasi zipo. St. Miles Rwakatare Memorial ipo Vikenge Mzumbe, karibu na kampasi ya Mzumbe. St. Miles Rwakatare Memorial ina usafiri kwa wale wa kutwa, chakula kipo shuleni, tunafundisha somo la kompyuta, viwanja vya michezo vipo vyenye ubora wa hali ya juu, tuna walimu waliobobea katika ufundishaji. Fomu zinapatikana shuleni au wasiliana nasi kupitia 0686 998 888, 0763 111 177 na 0716 121 217. Wote mnakaribishwa.
My name is Sylvia Abel. I'm in class 6. Our school, I take it as the best school because we are divided into many parts. Like we have different clubs and also we have special services.
Have good medication.
We learn 12 subjects.
We learn science, English, Kiswahili, geography, math, PDS, ICT, and civics.
But my favorite are maths and science and geography because I want to be a pilot.
My career has become either an engineer or a lawyer.
What do you want to be?
I want to be a doctor.
We have teachers from different places. They all collect that information and teach it to us.
Are you ready? Yes!
In fact, I love my teachers. Our teachers, maybe when teachers teaching, you didn't understand various topic, you may go and ask for a difference Own time, and he or she may explain it to you.
How do you call the outer part of the kidney? Cortex. Again. Cortex. Again.
They are teaching us well. They don't give up on us, and they make us the first one on our exams.
And how about the clubs in this school? Yeah, we have a lot. Sports club, environmental clubs, peace club, and so long. Even scouts.
Do you go to trips?
Yeah, we do. For example, scouts, we will go to Hong Kong. We went to Zambia, Zimbabwe, Mozambique. We went to South Africa, Swaziland.
We went to represent ourselves on a speech ending violence against children at the Ambassador of Norway. We were given a reward that was a medal.
I'm a prefect of entertainment. We have different type of entertainments. We have watching movies, we have dancers, we have singers.
I'm playing jumping rope, playing reggae, and football too. It's really fun football.
For the foods, like on Wednesdays, we eat chips chicken. That's good for us. And like in the morning for boarders, we take milk tea with breads full of Nutella.
We always read. First of all, what I like is reading novels. I really, really like. So when I get time, we have our library teacher and library prefects. Sometimes I ask them, we go for library.
Yeah, you know that you're speaking English now. Let's thank our parents that we learn English, we have an international school, because St. Mary's is a nice school.
I'm glad to be in St. Mary's because I think so that St. Mary's will appreciate my dreams.